Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi, au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala an-nabiyil ummi al-hadi ila as-siratil mustaqim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana 'allimna ma la na'lamu wa fahhimna ma la nafhamu innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma, fahma an-nabiyyin wa fasahata al-mursalin wa 'ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Sadat al-hudhari al-kiram, anwani ya muhadhara wetu wa leo katharatu talaqi fi mujtama'i al-islami wa ilajuha. Katharatu talaqi fi mujtama'i al-islami, kukithiri kwa talaka, miachano kuwa mingi kwa wanandoa katika jamii ya Kiislamu, lakini baadaye sababuha wa ilajuha. Kwa nini na nini itakuwa tiba yake? Jamii haioni uzito wa talaka, imma mume ama mke, kiasi imefikia kuwa analazimishwa mwalimu, imamu ama shekhe kutengeneza mpango anaojua yeye ili kuruhusu hao warudi tena kuwa pamoja, maana talaka zishakwisha. Anatakiwa shehe atafute chochoro ya kuwahalalisha hao walio acha acha mpaka talaka zimekwisha, lakini bado anataka.
Uzito wa talaka haukupewa katika jamii ya Kiislamu. Neno lenyewe ni at-talaqu, al-irsal, lughatan al-irsal, kukiachia kitu. At-talaq huwa al-irsal, kukiachia kitu lughatan, kilugha tu. Tukienda kwa wenyewe wasomi wa sheria, wao wanaliabiri, wanalieleza neno talaka huwa halu qaidi nikahi sahihi bilafdhi sarihi au alkinaya, ni kufungua ile pingu ya ndoa iliyokuwa sahihi, kile kifungo cha ndoa, lakini sio ndoa tu, ndoa iliyokuwa sahihi. Hapa inakupa picha, kuna zingine zinaitwa ndoa lakini sheria haijazikubali ndoa hizo, sio sahihi, hata kama wenyewe hao wanaatakidi kuwa hizo ni ndoa. Kwa tunapokwenda kuzungumzia neno talaka, hatuzungumzii katika sura ya ujumla, bali tunazungumzia kwenye zile ndoa zilizokubalika kisheria, zimefuata taratibu za kisheria, hizo ndio zitapata mjadala huu wa neno talaka. Kanuni ya wanasheria, idha thabata al-aslu thabata al-faru, msingi ukiwa imara na kuta tunategemea zitakuwa imara. Ndoa kama ilikuwa imara, basi na hicho kinachokuja nacho tunatarajia hivyo. Kwa hiyo halu qaidi nikahi sahihi bilafdhi sarihi au alkinaya, kuifungua ile pingu ya ndoa iliyokuwa salama, ndoa sahihi kisheria, tunaifunguaje? Bilafdhi sarihi au alkinaya, kwa tamko la waziwazi la kuacha, ama tamko la mzunguko na fumbo. Na haya yote yamo. Uislamu unatambua fumbo, Uislamu unatambua kinaya na kadhalika. Siko tunakotaka kwenda, ndoa kisha talaka. Katharatu talaqi fi mujtamai lislami wa sababuha au asbabu katharati talaqi fi mujtamai lislami wa ilajuha, sababu zinazopelekea kukithiri talaka katika jamii ya Kiislamu ni zipi? Lakini sasa nini tufanye? Nini tiba yake? Ndugu yangu katika imani, mabwana walipata kusema man akhtaa tariqa dhalla, yeyote yule aliyekosea njia ya kule aendako, majibu tutakayoyapata hupotea tu huyo mtu. Ikiwa shida yako ni kwenda Vijibweni, upo Posta, ukapanda daladala la kwenda Tegeta, Tunasubiri taarifa tu, wamekuangusha Bunju ama wapi? Man akhtaa tariqa dhalla. Kesi kubwa, shida kubwa, kikwazo kikubwa ni wanandoa kutoiweka ndoa. Namba moja hiyo, kutoiweka ndoa katika position aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia ulimi wa mwalimu wa umma Mtume Muhammad. Kesi yetu hii ya kukithiri talaka, chanzo namba moja ilianza hapa. Watu hawakuiweka ndoa ilipowekwa na aliyeumba. Waliiweka ndoa wanapotaka wao. Aliyetuumba aliiweka ndoa kuwa ni ibada na kitulizo cha wanandoa. Kwa maana unapokwenda kuoa ama binti anapoolewa, ajue sasa anaingia katika ongezeko la mrorongo ama orodha ya ibada zake. Ndoa nayo ni nini? Ibada. Wanandoa walipolichukulia kuwa ni jambo la kishikaji, ni jambo la kifasheni. Kwa nini Juma kaoa, ni mdogo kuliko mimi, mimi nisioe? Tukadandia treni kwa mbele, mikono ikashindwa kushikilia, tukaanguka, tukasagwa. Lisa min alajab an tara shaba almuslima lahu thalathatu ankiha. Si ajabu ukamwona kijana mdogo wa Kiislamu tayari kashapita katika ndoa tatu, kaacha kaacha kaacha, wala yubali wala hashtuki. Ijtimaiyan wa dina, hashtuki kijamii kwamba watu watanisomaje, naacha mimi tu, jamii inanisomaje na kuwa mimi Mr. Acha acha. Jamii haitanitaja katika wale aliopata kuwataja Mtume Muhammad kwamba dhawakuna, na mimi nikawa Mr. Onja onja. Kuna watu dhawaq, hilo ajali. Likitokea tatizo dogo usinitishe. Wanaotafuta kuolewa hapa duniani wako wengi. Usiringe kama vile una kiungo cha ajabu. Lugha zinakuwa sio za mapenzi, ni lugha za kijiweni jiweni. Hatukuiweka ndoa mahala ambapo Allah kaiweka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaifundisha kuwa ndoa iwe ni nini? Ibada na tulizo la nafsi. Hii ni tatizo la kwanza. Wewe ambaye wanisikiliza sasa haujaoa, basi kama hujakwenda huko, anza upya, chukua haya ambayo leo ninakupa. Wewe uliyeoa jana, kama ulikuwa upo kama fashion, badilisha gia juu kwa juu, iweke ndoa yako kuwa ni ibada. Muislamu, sisi tukaitwa ummatun marhuma, umma uliohurumiwa wa Mtume Muhammad. Sisi kila kitu chetu kimetengenezwa kuwa ni ibada. Kuna ibada za kufanya na ibada za kuacha. Kila kitu kwa Muislamu.
Kuna matendo ukiyafanya ni ibada na kuna matendo ukiacha ni ibada. Cha msingi, tengeneza nia yako katika hayo. Ukiwa na nia bora ukaenda kusikiliza muhadhara kama huu, umo ndani ya nini? Ibada. Kwa nia nzuri, sio kwa sababu mashetani ya kwenu yanakusumbua. Una nia njema ukaacha ulevi, kuacha kwako kulewa ni ibada. Kuna watu hawalewi, wakilewa mashetani wanawasumbua. Hiyo sio ibada. Wewe unaogopa shetani, subiani atakutesa. Hatukuzungumzii wewe unayeabudu mashetani. Tunamzungumzia mtu ambaye kaamua kwa maksudi, pombe ni haramu, imekatazwa, silewi. Sio kaacha kwa sababu hana pesa. Hazini sio kwa sababu, maana kuna mtu mwingine kashatongoza, washapatana, lakini kaachwa solemba. Wewe sie nisubiri nakuja saa 10, hakuja. Wewe sie. Hataki kwa sababu ni haramu. Kwenye Uislamu kuliacha lililokatazwa ni ibada. Sasa Muislamu ajue hatuna muda wa kuchezea. Mwenyezi Mungu sisi katupenda. Kwa hiyo ndoa ni nini? Ni ibada. Munapendana ninyi, munasaidiana ninyi, munatoana kiu ninyi, munapikiana ninyi, lakini bado Mwenyezi Mungu anakupeni nini? Thawabu. Ummatun marhuma. Sababu yetu ya kwanza, ndoa hatujaiweka katika nafasi yake. Ikiwa umeweka kwamba sasa nataka kuongeza orodha, qaimatul ibada, orodha sasa ya ibada zako, unasali, unafunga, unatoa sadaka, unajitahidi kufanya kadha wa kadha. Sasa nataka kuongeza na jambo la ndoa, nayo ni ibada nyingine. Kuna tatizo la pili. Kwa nini talaka zimekuwa nyingi? Tatizo namba 2, adamu tadqiqi fil ikhtiyari. Adamu tadqiqi fil ikhtiyari, kutozama kwa utulivu katika uteuzi wa mke. Mulipanda pamoja pantoni, munavuka, alivaa kimini, akakusalimia kwa sauti nyororo, kashakuwa mke wangu. Hili nalo ni tatizo. Adamu tadqiqi fil ikhtiyari, kutotuliza kichwa ukazama katika kufanya uteuzi. Hili ni tatizo. Kuna watu bahati mbaya hawakupata bahati ya kukaa wakaonana na babu zao, ima upande wa baba ama upande wa mama. Wengine walipata bahati lakini hawakuwapa nafasi babu zao. Wengine walipata bahati kuwakuta lakini mababu wenyewe tatizo. Katika kile kile Kiswahili cha siku zote tunachokisema, usitake ushauri kwa kila mzee, hata wahuni nao wanazeeka. Mwingine babu unaye, lakini babu yako ndio msela wa zamani, hawezi kukupa ushauri bora wewe. Ukikutana na wazee wenye falsafa ya kimalezi, walilelewa wakaleleka, na sasa na wao wanalea, wale watakwambia ukitaka kwenda kuoa nyumba yoyote, jambo la kwanza angalia nafasi ya baba na mama kwenye nyumba hiyo. Jambo la kwanza angalia nafasi ya mume na mke kwenye nyumba hiyo unayokwenda kuposa. Nyumba yoyote ukiona mwanamke yuko mbele, usiende kuoa.
Yanauma, lakini ndo tunaambizana wanaume watupu hapa. Kama wapo akina mama nao wasikie. Ndoa nyingi zinaharibiwa. Watu waliangalia muundo wa mwanamke wakaivamia nyumba. Baba hana nafasi ya kusema neno, yeye ni gateman katika nyumba hiyo, huwezi kutoboa. Akikupenda mama utapata raha, na siku akikuchukia unapakwenda kulalamika. Baba mwenyewe hajielewi kwamba yupo asubuhi au jioni. Sasa adamu tadqiq fil ikhtiyari ni tatizo, watu kutotuliza vichwa, ile istijalu likhtiyar, pupa imetukumba. Hili ni tatizo namba mbili, kutotambua kwamba ndoa ni dini, tatizo namba moja. Lakini tatizo namba mbili, watu wanapupa katika kuoa. Kwa kawaida hata jeneza linaweza likapambwa likavutia. Kama uwezo wako mfupi wa kufikiri, unaweza ukasema natamani ningekufa mimi. Lakini inawezekana aliyekuwa ndani ya jeneza ni mtu wa motoni, lakini jeneza limepambwa, limetengenezwa kwa gharama kubwa, lakini kabebwa nani? Hivyo hivyo yawezekana binti ukamuona anavutia katika macho yako, anashtua moyo wako, anavuruga akili zako, lakini je, ni binti wa namna gani? Wazazi wake ni watu wa namna gani? Nyumba ya kuoa ni ile nyumba ambayo baba ndiye kiongozi. Hilo ni jambo la kwanza. Hiyo ndiyo nyumba ya kuoa. Baba ndiye kiongozi katika nyumba hiyo. Lakini sio kiongozi tu, anajitambua majukumu yake. Tupo mababa, lakini hata majukumu yetu hatuyajui kwenye familia. Na likitokea tatizo dogo, usishangae ukamwona mtu watoto wake anamkabidhi nyingine. Bwana, nimekuja nini? Watoto wako kule nyumbani. Watoto wa nani? Wako wewe. Sema shida yako. Unaambia watoto wako, wewe si ndio ulokaa na mamake? Mimi nilikuwepo mimi? Au wanao mjomba. Wewe sema tuna tatizo kwa wanangu. Kwa nini watoto wako unamkabidhi mwingine? Ni kukwepa majukumu. Tunaongopeana eti ndio mapenzi. Zile ni lugha za watu kukwepa majukumu yao. Kwa unapotaka kwenda kuoa, hakikisha kwanza nyumba yenyewe ipoje. Familia inayojitambua, likitokea tatizo utamaliza we nyumbani, likikuzidia ukienda unapokewa kwa mikono miwili, na linakwisha, linazungumzwa, linakwisha pasina kuelewa watu. Familia isiyojitambua, mumeenda kuyazungumza matatizo yenu leo asubuhi, mpaka ikifika saa 8 mtaa mzima umejua kwamba wewe umekwenda kulalamika, mkeo kikojozi anamaliza magodoro. Mtaa mzima utajua. Usimlaumu mtu. Wewe ulihamasika na mwanamke muonekano. Wenyewe wanasema walimu, wa kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju, isifahamu alistibadi ni jambo gumu sana, haiwezekani kivuli cha mti kikanyooka hali ya kuwa mti wenyewe umepindapinda. Kile kivuli kinaakisi kitu husika. Mtoto anaweza kuwa na shida shida ndogo ndogo, lakini akaja akanyoka kwa sababu ya wazazi wake. Unakwenda kupeleka kesi fulani yenu ninyi, inakwenda kuwagusa wazazi wa binti, inawanyima raha wazazi wa binti.
Wazazi wanamkabili binti yao kwa kishindo kizito, wakimtaka ajirekebishe, na kwa sababu kaleleka na wazazi wa sampulio, binti ananywea kama tairi ya basikeli iliyotobolewa sindano, pancha, ananywea. Kisa kidogo, lakini sio kisa cha aya wala hadithi, cha mtaani, lakini kisa hiki ni cha kweli. Jirani na mtaani kwangu kule Tandika ninakoishi, mzee mmoja kaoza binti wake, kamuozesha, tusigombanie maneno binti yake. Likatokea la kutokea, vijana wanasema binti kalikoroga, mume kashindwa kulimaliza, kalirejesha nyumbani. Mtoto akaegemea kwa mama. Baba akamnasihi binti wake na kumtaka arudi kwa mumewe. Binti aligoma. Baba akatoa nasaha sana, binti aligoma. Mzee alinyanyuka taratibu akaenda kabatini, alitoka na picha aliyompiga binti yake miaka hiyo akiwa kadogodogo. Anavua chupi anatupa kwa sababu anadai kitumbua, hajapewa kitumbua. Kaileta ile picha hadharani, binti akiwa mtupu analia kwa sababu hakupewa nini? Kitumbua. Wewe unanisumbua mimi, sio uliokuwa unavua nguo, wewe sio huyu. Binti aligaragara pale pale, alisema msiendelee, ombeni dua, narudi nyumbani, narudi kwa mume wangu. Manake mzee alitumia bayati, mzuka ukupanda, kaenda girka, mzuka ukupanda, akamsogeza kwenye rasti, kakolea. Sasa hii adamu tadqiqi fil ikhtiyar walistijalu fihi, kutotulia na kuzama katika uteuzi wa huyo unayemuona ndio atakuwa partner wangu wa maisha, na kuwa na pupa na mihemko ya haraka haraka. Hili ni tatizo nambari 2 katika matatizo yanayosababisha kwenda kukithirisha talaka. Mzee Zuhair Ibnu Abi Sulma, baba yake Kaab, katika mistari yake mirefu aliyopata kusema, alisema huu: wakainin tara min samitin laka mujibin ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi lisanul fata nisfun wa nisfun fuaduhu fama baqiya illa suratul lahmi waddami. Mzee anasema, anatoa nasaha kwetu vijana, ulimi wa mtu mara nyingi utajionea kwa mtu mtaratibu mtaratibu, mkimya mkimya, utaona ni mtu mwenye kukuvutia sana, unampenda mtu mkimya mkimya. Wakainin tara min samitin laka mujib. Tatizo linakuja wapi? Ziyadatuhu au naqsuhu fitaka, kuzidi kumpenda au kushusha mapenzi. Sasa mumkere aseme neno, kumbe huyu mtu mpuzi kabisa eh? Yaani ule ukimya mkimkoroga anatamka neno kama gorofa la kitega uchumi, nyote mna ndio huyu au mwingine. Hivi basi tusivutiwe na ukimya, tumfuatilie mtu kwa kina. Akasema lisanul fata nisfun, majazi hiyo min dhikri alba'dhi wa iradati alkull. Ulimi wa mtu ndiyo nusu mtu. Kwa maana mwanadamu, mzee Zuhairi kamgawa katika sehemu ngapi? Mbili. Nusu ya kwanza ni ulimi, akasema wa nisfun fuaduhu, na nusu ya pili ni moyo wake. Kwa hiyo mwanadamu, tunaposema mwanadamu ni vitu vingapi? Ulimi na nini? Na moyo. Basi mtu kaisha. Ilo kichwa lako, mimacho yako hiyo, matege yako, mashavu yako, rangi yako, uhensamu wako, si lolote si chochote. Lisanul fata nisfun wa nisfun fuaduhu, ulimi Wa mwanadamu ndiyo nusu yake, na nusu iliyosalia ni moyo wake. Fama baqiya illa suratu lahmi wadami, hakuna tena kwa mwanadamu kilichosalia zaidi ya picha ya minyamanyama na damu. Kwa hiyo picha ya kwanza tunapokaa na mtu kumjua ni mtu wa kiasi gani, tunafuatilia maneno yake. Min fika yadhharu ma fika. Hata wasomi hawa wanajua min fika yadhharu ma fika, yanayotoka katika kinywa chako yanatafsiri vile ulivyo, kwamba wewe ni mtu timamu au wewe ni boya. Yani tunajadili, tunataka kufanya upanuzi wa msikiti, pesa hatuna. Mtu anasema lakini kule si kuna eneo limebaki, kwani tusiuze lile tupate hela tukaongeza msikiti? Wewe unaweza ukacheka ukaona ni jambo la ajabu, lakini limetokea Tanzania hii, mkoa wa Pwani, Vikindu. Naijua Vikindu? Mkivuka getini sogeni kidogo, kuna msikiti pale. Viongozi wamejadili, wameuza eneo la mbele, limewekwa pale sehemu ya hifadhi ya pombe. Ukienda utaona pale kampuni ya bia, yani mbele ya miherabu kama hapa, kampuni ya bia Safari Lager wanahifadhi pombe mbele ya miherabu. Sio masala, tembeeni, lakini ni mkakati ulioandaliwa na nani? Viongozi. Unajua kwa viongozi hawa tatizo hii shida. Inawezekana kuna mmoja katika viongozi alikuwa anadaiwa kodi, akaleta fikra hizo. Sasa lisanul fata nisfun wa nisfun fuadu fama baqiya illa suratul lahmi wad dami. Adamu tadqiq. Sababu ya tatu katika sababu zinazopelekea kukithiri talaka, sababu ya tatu, ikhtilafu zawjaini fil baladi wal bi'ati wal maisha. Ndio wanaita walimu hawa el-kafaa, kutofautiana mazingira kwa hawa wanandoa wawili, mazingira yao, miji yao na maisha yao. Yapo makabila kwa lugha za kileo, kila wiki lazima watoke out. Wewe mazingira hayo huna. Ukimchukua mwanamke huyu, kama huna uwezo wa kumtoa kule aliko, ndoa hii haiwezi kudumu. Wao wamezoea kila wiki wanakwenda beach, Mikadi beach, sijui wapi sijui wapi. We weekend ni siku ya familia yenu, mnakutana nyumbani. Yeye wiki wanakwenda beach, nyinyi mnakutana nyumbani. Tunaenda kwa shangazi Kibugumo. Huku wanakwenda kukutana na ugali wa muhogo, unakwenda kula mama na mwanawe. Unajua mama na mwanawe? Yaani ugali wa muhogo kwa kisamvu. Nakwenda Kibugumo kula mama na mwanawe. Yeye kazoea mishkaki, koni na kadhalika ufukweni. Umempeleka Msanga Ngongele, akigeuka anaona nyani kima, kajitahidi kakuta kuku na bata wako pale. Ma hadhihi maisha, maisha gani haya? Kwa unapomchukua mwanamke ambayo mazingira yenu yanatofautiana, kwanza unatakiwa ujipime uwezo wako wa kumcontrol mwanamke, kumwelekeza na kumshawishi akakuelewa kwamba ahame katika maisha yale kuja huku. Mbaya zaidi, hilo ni tatizo, ila mbaya zaidi ikiwa kule kuzurura ndio ghariza. Na kuna watu wengine, ima mwanamume au mwanamke, kule kuzurura ndio tabia ipo kwenye damu. Walgharizatu la tutraku, tabia iliyokuwa kwenye damu kuama ngumu. Ni bora uambiwe mlima wa Sekenke kule umehamia Tandika kuliko ni mtu kuacha ile tabia ya maumbile. Yaani yeye kazoea tu.
Unaweza ukahisi kama mwanamume labda ana wanawake huko, na kama ni mwanamke waweza ukahisi ana wanamume, kumbe ile tabia tu mwenyewe anajisikia raha. Anaweza akachukua 2000 apande daladala na kukwenda hakujui, anapanda anateremka, anapanda anateremka, ikifika jioni anarudi, basi nafsi yake imeburudika. Ma la tastati yastati ghairuka, eh? Ma la tastati yastati ghairuka, usiloliweza wanaweza wenzio. Wewe unaweza ukashtuka ukasema anaanzaje? Anawezaje mtu kutoa upepo mchafu hadharani? Lakini kuna mtu mwingine ndo anapenda mbele za watu, ndo anajamba hapo hapo, lakini wewe unajisikia tabu. Lakini ndo kanuni ya maisha, ma la tastati yastati ghairuka, usiloweza wewe wanaweza wenzio. Yani wewe unajiuliza inakuwaje sasa mtu anakwenda kugombania nafasi ya kuadhini msikitini? Basi kuna mtu sio kugombea na kuroga, anaroga. Jifundishe maisha haya. Sasa ikhtilafu zaujaini fil baladi wal bi'ati wal maisha ni sababu nambari 3, wanandoa kutofautiana miji watokayo, kwa sababu kila mji una tamaduni yake. Mimi nimeona, mimi Mdengereko kutoka Rufaia, nimeoa Mpemba. Mimi nimeoa Mpemba, lakini bahati nzuri mimi mwenyewe najitambua. Shemeji zangu wa Pemba wanajua shughuli iliyokuwa kwangu. Kuna tabia baadhi zinahusiana na makabila, kuna tabia baadhi zinahusiana na eneo fulani la watu. Kwa mfano, kuna tabia za ngoma. Hiyo ngoma sipoonekana huyo tatizo. Ya wapo baadhi ya watu kwamba lazima Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ndo anarudi. Jumanne na Jumatano na Alhamisi ndio wako. Ikifika Ijumaa kibegi mgongoni naenda ngomani. Unamchukua mtu wa sampuli hiyo. Kwa watu kutofautiana mazingira ni tatizo. Watu wa adabu wana methali yao, wanasema alwaladu ibnul bi'a yatba'u bitabaiha, mtoto yoyote yule ni mwana mazingira, anajengeka kitabia kutokana na mazingira anayoleleka nayo. Idha ra'aita rabbal baiti bitubuli dhariba fala ta'jibanna idha ra'aita alwalada la'iban. Ukimuona baba mwenye nyumba ampiga ngoma, usishangae ukaona mtoto ndio mchezaji. Watu si wanarithishana huko? Mama muimba taarab na mwanawe anakuja kuimba, na yeye unamkuta mtoto wa kiume namna hii. Ndiyo, waman yushabi abahu fama dhalam, aliyefanana na mzazi wake hajakosea huyo. Afanane na wewe mzazi wake. Kwa alwaladu ibnul bi'a yatba'u bitabaiha, siku zote mtoto ni mwana mazingira, hujengeka kitabia kwa mujibu wa mazingira anayolelewa nayo. Sasa unapokwenda kuwa watu wa mazingira fulani, mazingira ya nyinyi sio yenu, usipokuwa makini ndoa haiwezi kudumu. Wewe utataka kulazimisha mazingira ya kwenu na yeye atataka kulazimisha mazingira ya kwao. Kwa ikhtilafu zawjaini fil baladi wal bi'ati wal maisha sababu min asbabi kathrati talaqi. Hiyo ni sababu katika sababu zinazopelekea talaka kuwa nyingi. Wewe wa baiskeli unataka kuishi maisha ya kigarigari. Sababu ya nne, tunakwenda mbio mbio. Adamul ihtirami, kutopatikana kuheshimiana. Hawa wanandoa wasipoheshimiana ni tatizo, na hili linapatikana hata nyie walimu nyie, muda mwingine mnajiharibia wenyewe. Yaani wewe ni shehe ama ustadhi unajulikana, lakini ustadhi wako ukitoka huko pale kwenu hujulikani kwamba wewe ustadhi. Kiasi ikitokea kuna mtu kaja kuuliza, namuulizia ustadhi Yusuf pale pale kwenu, Yusuf, ustadhi Yusuf au Sheikh Yusuf, Sheikh Yusuf, Hapa kwetu kuna, kumbe we upo, ila pale kwenu hawajui kama we shehe. Sheikh Yusuf, Sheikh Yusuf yupoje? Sasa unaanza yupo hivi, ai bwana, si Yusufu huyu. Eti Yusuf hivi, ina maana Yusufu shehe kumbe. Yaani wewe ukujenga yale mazingira ya kujiweka katika nafasi yako. Man alima makanahu faqad naja, yeyote ambaye anaijua nafasi yake kanusurika na kashinda. Unatakiwa uijue nafasi yako kama mume ndani ya nyumba. Hivi nafasi yako unaijua? Unajiweka kama mume? Ukijiweka kimume, heshima itapatikana. Na hiki kile Kiswahili kile kile, samaki mkunje, lakini sikusudii ile ya shemeji zangu wa Pemba. Maana yule binti wa Kipemba alipoulizwa akamilishe methali samaki mkunje angali mbichi, alisemaje? Kamuona ndefu huyo, kama mfupi hawezi kumkunja. Sasa sio ile. Baada tu au kuanzia kwenye uchumba, kaa katika nafasi, wewe ndiyo mume, mpende, onesha heshima yako mpaka anakuja ndani, wewe ni nani? Mume. Usijiweke kwenye ndoa kama mwigizaji. Kaa kwenye, sina maana uwe mbabe kwenye ndoa. Maana mtu mwingine anafikiri labda nakusudia uwe mbabe dikteta. Kiuliza arrijalu qawwamuna, kwani ulivyoelewa qawwamuna ndio nini? Basi amekuwa mbabe mbabe, mwanamke anafurahi akisikia anagonga mlango kanywea, oh, dikteta hilo linaingia. Sio maana yake arrijal. Wewe ni msimamizi, usimnyime uhuru mtoto wa watu, usimtese binti wa watu. Manake hii aya kila mmoja anatafsiri vya kwake. Mwanamke asifanye biashara eti afanye biashara, lakini wewe ndio msimamizi, unatakiwa kujua huo msingi umetoka wapi. Sasa hili nalo tatizo lingine, hii nayo shida nyingine, mtaniwia radhi Said, afwa. Yaani kijana ndio yeye ndio mume kwenye nyumba, mkewe anamwambia nataka nifungue biashara, anamwambia haya. Sasa wewe ndio mwanaume gani? Yaani kama nataka kufungua duka unaitikia tu? Ah, jamani, ittaqullah. Biashara gani fulani? Pesa umepata wapi? Mwanamume anakuwa hivyo, sio unakubali kubali tu, siku utauzwa. Nataka kufungua duka, mke wangu pesa umepata wapi? Kanipa mjomba. Mjomba wako gani? Yule mjomba yule, yani babu alioa kwa kina Mkumba kule, alipooa kule wakapatikana watoto wawili. Wale watoto wawili mmoja ndo akaenda kuolewa Msanga kule, wakapatikana watoto wanne. Sasa yule wa mwisho yule aliolewa Gazani. Yani anakueleza mpaka anamaliza hujaelewa. Ela ndo kapata huko. Yani mradi anakufunika. Lakini kakwambia pesa nimezipata kwa Imamu Jumua, nitamtafuta mie. Hata usipomwambia, e bwana, kweli dada yako umempa pesa? Au dada yako umempa nini? Pesa kiasi gani? Wakati kule ushajua amount. Lakini usiseme naenda kuuliza. Muda mwingine wanapanga mipango wote. Thibitisha. Na hii unajenga heshima yako. Wewe sasa unatakiwa uheshimike kama mume, na mwanamke sasa naye aheshimiwe kama ndiyo msimamizi wa nini? Wa nyumba. Surati al-Baqara 228, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. La mustihqaqia, eh? Na wanastahiki na wao pia wake zenu wanastahiki nini? Kufanyiwa kama yale yale ambayo wao wanalazimika kuwafanya kwa waume zao. Ikiwa mwanamke analazimika kumpenda, kumuonesha mapenzi mumewe, basi maana yake naye anatakiwa afanyeje? Apendwe. Usitake wewe tu uoneshewe kuonesha sio kuonyesha, eh? Maana Kiswahili nacho shida. Sema anaonyesha sio kuonyesha. Kuonyesha inatokana na kuonya. Hii ni kuonesha. Hii Kiswahili tu hiki, kama kitambi, kitumbo, eh? Shikio, shikio la kushikia, sikio la kusikilizia, ili aliitwi shikio. Shemeji zangu.
Mashikio makubwa haya sio mashikio bwana, ili sikio. Maalesh. Sala toke tunakazia mafuhumu. Mpende na yeye. Kama unapenda kufanyiwa surprise, na wewe pia mfanyie surprise zilizo nzuri mkeo. Huku kuheshimiana huku kuthaminiana huku kuna kwenda kuzalisha mapenzi bambam. Watu wa leo hawathaminiani wanandoa. Mwanamume atatoka kwenda kumsimulia mkewe mbele za rafiki zake. Unajua yule mke wangu ana matatizo sana. Nini? Mimi sinakaa naye tu kwa sababu ndio tushakuwa na watoto wanne sasa hivi, tutafanyaje? Eh bana, usifanye maskara. Yaani yule mwanamke yule hajui kupika hata kidogo. Akipika wali kakete za bawa zikamatani mkononi. Unakwenda kumsanifu, mpi heshima yake. Hili nalo ni katika mambo yanayosababisha kuanguka na kubomoka kwa nini? Ndoa. Talaka zinakithiri. Ukigeuza upande wa pili, na wanawake nao wanakwenda kuwasimulia nani? Vibaya waume zao. Lakini huku kusimulia, changanya sura zote mpaka kusimulia vizuri. Yaani wewe unaona ndiyo ujanja kumsifia mkeo ni bingwa mbele yangu. Sasa unawasimulia vijana wenzako, watataka kuthibitisha mwanamume sio mwanamke. Mwanamke anachokiona ndio hicho hicho. Mwanamke unaweza akakuomba pesa kwamba mimi mwenyewe imepungua 2000 tu nataka kanunue gari, na naamini. Yaani imepungua 2000 katika hela yako kanunue nini? Gari. Lakini mwanamume hawezi kuamini. Yaani 2000 ndio kufanya ukose gari? Mwanamume akubali shekhe. Ah, imekuwaje? Hamujuani, hamjawahi kuonana, anakuja anakuletea kanzu, unapokea. Mwanamume hasa anauliza, bwana wewe nani kwanza? Maki tusipeane tu kanzu. Haya ndiyo maisha ujue. Ah, mimi muumini wa msikiti ule nimeamua kupa, alhamdulillah, Mungu akubariki. Unajua kwamba huyu ni muumini mwenzangu katika msikiti fulani. Muumini mwenzangu tunakaa mta. Sio unapokea pokea tu. Minal mumkin hunaka amrun dubira billaili. Inawezekana kuna jambo limeshapangwa huko. Sasa wewe unaanza kulainishwa mdogo mdogo. Pengine unataka utekwe. Sasa mtu anaanza kuja na gea kutengeneza urafiki na wewe. Kaleta kanzu, kaleta buku, si kwa watu wenzetu huku. Kumbe ndio unatekwa tena. Sasa mwanamume au hivyo. Kwa hiyo kusimulia mazuri pia ya mkeo ni shida. Na mwanamke kwenda kusimulia kwa wanawake wenzake mazuri na matamu ya mumewe kuwa ni shida. Anaweza kupatikana dada mmoja anasema, kumbe mwenzetu anafaidi, naye anaanza kujipendekeza. Shem mambo, na yeye anayataka yale. Kwa sababu ushasimulia mume wangu mimi mkono mwepesi, mume wangu mimi ananipenda, na yeye anakuja. Kanuni kwa watu wa adabu wanasema al-insanu asirul hawa. Siku zote mwanadamu ni mtumwa ama ni teka wa mambo mazuri. Al-Imamu Subki alipokuwa anampeleka mwanawe kwenda kusoma, katika jumla ya mistari aliyompa alimwambia maneno haya: wa ahsin ila nasi tastabid qulubahum fatalama stabada al-insana ihsanu, wafanyie watu mazuri utaziteka nyoyo zao, watakuwa watumwa wako. Kwa sababu mara nyingi mazuri yanawafanya watu kuwa watumwa. Wewe rofa nani anashinda katika geti lako? Watu wanakushinda katika geti la Bakhresa, anatoa kawarira min fidda qaddaruha taqdira. Kwa hiyo hili nalo adamu lihtirami baina zawjaini, kutoheshimiana wanandoa ni moja katika sababu za kufanyaje, za kukithiri kwa talaka. Tunzeni ya undani yale yaliyo mazuri na yale yaliyo ya nne. Al-aqmu, moja katika sababu, siwezi kuzimaliza zote. Al-aqmu, muda mwingine utasa ni shida. Kukitokea tatizo la kutopatikana watoto, al-aqmu ili nao ni tatizo. Kuna watu wanahisi Mtoto anayemtoa ni yule mwanamke. Kumbe yeye anachotakiwa ni kutengeneza ile sababu tu basi. Anayetoa watoto sio yeye, ile sababu anatakiwa aiendee. Inna Allaha la ya'ti bilminani illa bittiba'i sunan, hakika Mwenyezi Mungu haleti neema isipokuwa kwa kufuata nini? Taratibu. Unatamani kuwa tajiri, huna kazi, una kibarua, umekaa barazani tu kwa tasbihi, Mungu ataleta kasha la fedha? Miujiza. Sasa mume na mke wamefunga ndoa, lakini ile sababu ya kupatikana mtoto inapatikana. Mwanamke hutokea katengwa katika familia, kwa nini hajashika mimba mwaka wa tatu? Kwani sababu siifanyi? Mbona nakutana na ndugu yenu? Naeleweka? 49 50 Ishura, aya ya 49 mpaka ya 50 surati Ishura. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau adhukur. 49 ni milki ya Allah tu peke yake, ufalme na uendeshaji wa vyote vilivyomo kati ya mbingu saba na ardhi saba vimo ndani ya zimamu ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye yakhluqu ma yasha. Hapa kuna tanazuul maanawi, anakiumba akitakacho katika namna atakayo. Usishangae ukamuona mkubwa mfupi, mdogo mrefu. Yakhluqu ma yasha. Hakuna kupeleka application kwa Mungu. Mdogo ukamuona mnene, mkubwa rakmu wahid, namba moja. Yakhluqu ma yasha. Sote sisi ni Watanzania, lakini mimi mweusi, wewe mweupe. Yakhluqu ma yasha. Tunatakiwa tuamini hivyo. Mungu anatuaminisha tusije tukayumba. Haikuwa makosa Allah subhanahu wa ta'ala elimu akampa aliye mdogo wa umri wakati mkubwa yupo. Mwenyewe anaamua yakhluqu ma yasha, akasogea yahabu liman yashau inatha, anamtunukia yule amtakaye watoto wanawake watupu. Yani kila ukienda ukirudi wanawake, wewe utanuna, mwanamke gani anazaa wanawake? Yahabu liman yashau. Yani unakukuruka unasoma tabati ya idha jaa alam nashraha mwezi mzima. Yani we kazi yako sasa kila ukikutana na mkeo Yasini 2000, akishika ujauzito akijifungua demu. Ndio Mungu anasema yahabu liman yasha. Mwenyezi Mungu anampa, anamtunukia yule anayeamua. Sasa unampa wanawake watupu, wayahabu liman yashau adhuku. Na mwingine anampa madume watupu, yani mabeki watupu, fuadi hamna. Ukisogea katika 50 anasema au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Kuna wengine Mwenyezi Mungu anawachanganyia watoto wanamume na watoto wale. Kule kuna watu wanapata wanawake watupu, sio watoto wa kike. Kike matusi, kike ni ala, hakuna kike wala kiume. Mtoto mwanamke sio mtoto wa kike. Sema ndio tumezoea mtoto wa kiume, kiume ni kitu. Kuna wengine Allah anawapa watoto wanamume watupu, na wengine au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, mwingine Allah anamchanganyia watoto wanamume na watoto wanawake. Inawezekana watoto wanamume saba, watoto wanawake wawili. Mungu kakupa. Sura ya ngapi? Ya tatu hiyo. Ya kwanza ima utapata wanamume watupu, ya pili ima utapata nini? Na sura ya tatu ima utachanganyiwa. Kuna sura ya nne, wayaj'alu man yashau aqima, alafu anamfanya yule aliyemtaka mwenyewe kuwa tasa. Mbinu zote zitatumika. Madaktari utakutana nao, watakwambia iwe hivi, fanya hivi, meza vidonge hivi, kwa siku utafuna karanga kilo 2.5 na hivi na hivi, miogo ya kuchoma na nini, utachanganya. Lakini wayajalu man yashau aqima. Yani Mungu, kuna wengine Mwenyezi Mungu anataka wewe usiwe na mtoto. Ukivuka katika mipango ya Mwenyezi Mungu utakufuru.
Kuonesha kuna elimu na mipango. Akusema Ghafuru Rahim, jangusho la aya, alisema wallahu alimun qadir, ili yapate kufanana na yaliyosemwa. Mwenyezi Mungu ndio anajua vile mulivyo nyinyi na anavyotaka, lakini qadir, anaweza kila kitu. Sasa watu al-aqm, tatizo la kukosekana watoto, watu waliokosa imani, inafikia kuwa ni sababu ya kuvunjika kwa ndoa. Akananyanyasika binti na mawifi zake, shemegi zake, wakwe zake, kwa nini hajapata ujauzito? Naamini Mwenyezi Mungu atuhurumie na atutunukie sote watoto tuliopo hapa, lakini usishangae ikapatikana kuna mmoja amekutana na misukosuko hiyo, akafatwa na dada yake. Wewe kaka, mbona umekuwa mjinga? Sasa utafute mwingine, unamng'ang'ania huyo kama mamako mzazi. Sheikh anakuletea maneno hayo mpaka wewe mwenyewe yanakuumiza, na kama ndio hivyo na mimi nitaoa. Anakutoa katika laini. Hilo nalo tatizo, al-aqmu. Tatizo lingine linalosababisha kukithiri kwa talaka, tadakhulul usari fi zawaji. Tadakhulul usari fi zawaji, familia kuziingilia ndoa. Yani ndoa umeoa wewe, dada yako naye anajifanya naye ndoa ile inamhusu kama kaoa yeye na nini na ile. Tunaanza huku huku mitaani kwenye kuoa, ikisha ndoa tunaona watoto wa kiume, tunataka mke wetu, tunataka kaoa nani mke wenu wewe na nani? Watataka kuvunja milango, tunataka mke wenu nyie nani? Mimi nimeozesha mmoja na ana uhuru hata kulala hapa hapa, kwa sababu tayari tushafunga udugu. Kwa hiyo tadakhulul usari azawaj, familia kuziingilia ingilia, kwa lugha zenu vijana za leo, familia kushobokea ndoa za watu zinasababisha talaka kukithiri. Atanyanyasika binti na ifi zake, ananyanyasika na huku pengine hawa kidogo, pengine upande wa mke wana uwezo uwezo, yule bwana atanyanyasika. Ukifanya masara, choo kikibomoka unaitwa wewe, njoo ufagie, tengeneze choo huko, alokuambia ni mimi fundi nani? Wapo wazazi ujua hawajaelewa maana ya ndoa, hawajaelewa maana ya ndoa, wanawatesa wakwe zao. Shekhe, mwanamke au binti ni sawasawa na biashara ya nyanya, tomato, wakati wowote inaoza. Kapatikana mfadhili, wewe unamfanya kuwa ndio greda, kaja kukustiri kuoa binti yako. Kwa hili nalo ni tatizo. Vijana wenzangu, tuhakikishe tunatoa darasa la kutosha kwenye familia zetu, wasiziingilie ndoa, wanakwenda kuzikwaruza na kuzitia matatizo. Mwisho, ili tuna maswali. Kipengele cha mwisho, kipengele cha mwisho, adamu sabri ezaujaini, kutokuwa na uvumilivu kati ya hao wanandoa. Hili nao ni tatizo. Wanandoa, ima mwanamume ima mwanamke, anakosa nini? Uvumilivu. Labda kwa sababu ya kumekwama kidogo, mipango ya noti haiendi, badala ya kushirikiana kuongeza mapenzi na kushirikiana kumwomba Mwenyezi Mungu afungue, mmoja anaanza utata, kama maisha yenyewe ndio haya, mi basi. Subira hakuna. Na inawezekana Mwenyezi Mungu anaumba kwa shani yake. Labda wewe mkeo kwenye masika anaenda siku nyingi, lugha hii inaeleweka. Kuwa mvumilivu. Mimi nitaweza wapi bana? Masika gani siku 12? Mimi siku mbili tu kuvumilia kwa shida. Subira hakuna. Yako mengi, lakini muda ndio unanifinya. Na ndio maana nakwenda nataja haraka haraka. Kwa hiyo hizi ni sehemu katika sababu zinazopelekea kukithiri kwa talaka. Umakini katika kuteua mchumba.
Kutofautiana wanandoa, miji watokayo, mazingira wanayoishi na aina na mifumo ya maisha yao. Kutoheshimiana na kuthaminiana kwa wanandoa, sababu ya tatu. Utasa ni sababu ya nne. Tano, kuingilia ndoa wanandugu, kuziingilia ndoa za watu wa familia. Na sita, kutokuwa na uvumilivu wanandoa. Ningekuwa masaa mawili ningesema hata 20, lakini nimezitanguliza hizi kwa umuhimu wake. Wataalamu wanasema likulli da'in dawaun wa likulli mushkilatin hululun, kila gonjwa lina tiba yake na kila tatizo lina ufumbuzi wake. Sisi kwenye Qur'ani tuna maelekezo tofauti kidogo na kwenye maisha ya kawaida. Kwenye maisha ya kawaida wanasema baada ya dhiki ni nini? Yaani upigike we uko mbele. Lakini sisi kwenye dini haipo hiyo, sio baada. Fa inna maa, yani ndani ya mitihani ndio kuna ufumbuzi wa shida zako. Na ndio maana wanasema almashakilu hiya almuallimu alakbar, changamoto na matatizo ndio mwalimu mkuu. Njaa na matatizo ndio yatakufundisha maisha. Ukimwona mtu kapigika miaka 7 anakula kutwa mara moja kama boko, alafu kaja kupata milioni 1 katumia kwa siku 2, jua huyo mtu ana matatizo ya akili. Kashasahau dhiki, maanake ile njaa ilitakiwa imfundishe kwamba sasa nimepata milioni 2 nipange mpango sasa kama wa kufungua kigenge ama nini, manake kapigika muda mrefu. Yeye siku ya kupata pesa anaenda na kujipongeza, anachukua rafiki zake anakwenda kunywa pombe. Jua huyo mtu ana tatizo, mumuombee dua ndugu yenu kakwama, kwa sababu njaa ndio mwalimu mkuu. Sisi tunaambiwa fa inna maa, Mungu akusema fa inna baada, fa inna maa, hakika ndani pamoja na mitihani inayokukumbeni yusra, umo ndani ndio kuna nini? Ufumbuzi wa mambo yenu. Manake mnapofanya uchaguzi, ala sabili mithali, mkamteua diwani, yule diwani akawa haeleweki, ana mambo ya hovyo, basi kukaa na yule ndo mnapata tiba. Lakini watu wanaweza wakakwama, wakawa na mwenyekiti wao serikali ya mtaa anawasumbua, ikifika wakati wa uchaguzi akiwapa 2000 mbili, ndio wewe, hakuna mwingine. Washasahau yote yale, wakati walitakiwa wasome kwa yale maisha. Fa inna maa likulli dawain dawa, likulli da'in dawaun, kila gonjwa lina nini? Tiba yake. Walikulli mushkilatin hululun, na kila mushkeli, tatizo lina ufumbuzi wake. Nini tufanye? Watu wa sheria wana kanuni, wanasema rujuu ila alhaqi fadila. Anza hapo, kurudi katika haki ndiyo jambo bora. Kwa hiyo kitu cha kwanza tukubali tulikosea. Vijana wenzangu, Waswahili wanasema ukimuona nyani kazeeka basi ujue kakwepa mishale mingi, kwa sababu huyo nyani kwa watu wengine kitoweo. Walimkosaje mpaka anazeeka? Kuna mishale mingi kaikwepa huyo. Kwa nini wazee wetu, baba zetu, babu zetu waliishi na wake zao kwa muda mrefu? Tiba ya kwanza ni kwenda kusoma kwa wazee, na hasa wale ambao wamekaa na wake kwa muda mrefu. Vijana wa sasa wamejitengenezea utamaduni wa kutothamini wazee, hawajui kumbe ndo wanajiharibia maisha yao. Mzee ni mtu muhimu sana katika jamii. Mzee ni mtu muhimu sana katika jamii, mpaka baadhi ya wataalamu wa falsafa wanasema ukiliona jambo lina vijana watupu, hakuna mzee hata mmoja, rudi nyuma, litilie wasiwasi hilo jambo, apatikane walau mtu mmoja umri umekwenda.
Hata kama sio kikongwe, mkubwa, lakini leo jambo anakuambia zuri, ukigusa hapa ana miaka 18, 20, 21, mkubwa wao ana 29. We mtu mzima rudi nyuma. Mzee ni mtu. Kwa hiyo tiba namba moja, vijana wenzangu, turudi kukaa kuishi na wazee, na hasa wale ambao walikaa vizuri kwa muda mrefu na wake zao, tutasoma kitu. Tiba namba mbili, al-ikhlasu fil ikhtiyar wa adamu istijali fil ikhtiyar, kuwa na nia njema kwamba ninachokifanya ni dini. Tulia na kutokuwa na pupa katika kuteua mke. Ndiyo maana sisi Waislamu mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kitu kinachoitwa al-istikhara. Ukiona uelewi elewi, mkabidhi Mungu, mtupie Mungu, muulize swali istikhara. Hujui, wafateni mashehe akuelekeze. Kwani una haraka gani? Hata wiki mbili mpaka unaijua. Wiki mbili unakwenda kusoma istikhara tu. Hapa kuna Mwajuma na Kiwenini na nyama yao. Nani? Ana. Usiweke hii ana do. Mkabidhi Allah. Katika hawa ni nani mwenye kheri? Ukiona jicho linakupeleka mbio. Njia namba mbili hiyo. Mtume Muhammad katika riwaya ya Bukhari na Muslim alisema tunkahul mar'atu li arba'in. Kaanza na habari, kisha ndo akaja kufunga na insha. Kaanza na taarifa. Kwa kawaida fatilieni, Mtume anasema, nyi fatilieni tu, Mtume anasema mtaona hawa wanawake wanaolewa kwa kuzingatia mambo gani? Anasema ukifuatilia utapata jibu. Kumbe wanawake wanaolewa kwa kuzingatia mambo mangapi? Limaliha, kwa sababu ana mzigo. Kuna watu wanaoa wanawake kwa sababu yule mwanamke ana nini? Ana mpunga, kawarira min fidda, ana fedha tu. Kwa hiyo kuna mtu anataka mseleleko. Kwa kawaida ndio hivyo Mtume anasema. Pili, wali hasabiha. Mwingine anaolewa kwa sababu ya heshima na utukufu wa familia yake. Huyo mtoto wa mbunge huyo, nikipata pale mia nashinda kwenye daladala tu za mzee. Cheo kinatazamwa. Huyu nani? Mimi nataka ni yule, nataka kuwa yule diwani yule, nataka kuwa diwani sasa hivi. Mtaniheshimu nyie. Udiwani sio wako wewe, udiwani wa mkeo mjomba. Tatu, wali jamaliha. Wengine wanaoa kwa kumwangalia maumbile, muonekano tu. Mimi mimi shekhe, mwanamke awe atakavyokuwa, kama ana mwanya sioi. Yeye shida yake mwanya. Mimi nataka mwanamke mwenye utege kidogo. Mimi nataka mwanamke mweupe kama Maisha. Mwingine mimi nataka mwanamke mrefu. Si ndio hivyo eh? Yaani ule uzuri ambao anaona yule nikiwa naye yule na enjoy. Mwingine anataka toleo la mwisho, nataka mwanamke kama hivi. Mwingine shekhe awe atakavyokuwa, anataka tipwa tipwa mwanamke mnene. Atanitaabisha. Nataka namba moja, mwingine anataka yule namba moja. Haya ndiyo mambo matatu. La nne Mtume akasema walidiniha. Na wengine wanaoa kwa kuzingatia nini? Dini. Sasa hapa kwenye dini ni somo pana na muda hautoshi. Wengine wanafikiri dini ni kumwangalia mwanamke anaswali sana. Anakwenda kumchukua mwanamke anaswali sana, akifika nyumbani anaambia wewe hujui kusoma, inabidi nikuongoze mimi. Matokeo yake mnaswalishwa na wake zenu. Nilieleza tangu mwanzo kule. Wahenga wanasema ukitaka kuoa, kitu cha kwanza angalia mume na mke kwenye nyumba unaotaka kuoa, nani kiongozi? Ukiona kiongozi mwanamke usiende kuoa.
Kwa hiyo na dini tunayoiangalia, kitu cha kwanza tunaangalia dini, hata kama hajui kusoma, wazazi wake, baba yake kusoma hajui, lakini anaipenda dini. Mnakwenda kwenye kikao, kuna tatizo, unasema qala Rasulullah, hizo aya zenu huko ndio umewapa. Mtume akasema fadhfar bidhati din, shika, chukua yule unamuona ana muelekeo wa nini. Haina maana umchukue mwanamke yuko perfect 100%. Wewe kazi yako mwanaume itakuwa nini? Haina maana kanyoka 100 kwa 100, usichukue huyo ukapambane uonekane mimi mwanamume nimepambana. Nimechukua yule alikuwa anaswali asubuhi na maisha tu. Sasa hivi anazipata tano. Uchimbike ionekane na wewe umepambana. Anaoa mtu mwanamke leo hataki kuswali kaacha. Kesho kutwa anakuja kuoa mwanamke anaswali lakini ana kauli mbovu ajabu, anamtukana mpaka mama mkwe. Unaacha, unakuja kupata mwanamke mwingine ana kauli nzuri lakini chakula kupika hajui. Ukitaka chai saa 3 yeye anapika saa 7. Ukimuuliza vipi mke wangu, kwa mapenzi, kwani wewe jiko ulijui? Wewe unafanya mke wangu niletee maji ya kunywa. Karudi tena. Tulipumzika hapa. Kajeremani. Nyie mkutani nayo haya. Sisi muulizeni Imamu Sharifu ya. Kila siku tunaletewa kesi. Inafika wakati unauliza, hii kesi kweli ya kuniletea mie? Tunaziamua kesi huko. Unakwenda kesi nyingine nini? Kila siku aniambia habari za asubuhi. Mimi sijakwambia habari, wewe ulisema. Unakutana na mwenye, unajua kuna vituko vya watu wa bodaboda eh? Unakutana nao kwenye kona ukiendesha gari. Anakuambia, "She vipi upigi honi? Wewe unayo ulipiga?" Maana mimi honi ipo kwenye gari na wewe unayo kwenye pikipiki, wewe mbona ukupiga unakuja tu kama nyoka? Unajua bodaboda si wana vituko? Unajua ile bodaboda ina geji ile sehemu ya kujua mafuta yako eh? Lakini kuonesha bodaboda ni viumbe wa ajabu anatikisa ile. Sasa unashangaa wewe atafuta nini geji ipo? Nyinyi wafuatilieni watu wa bodaboda wana vituko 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 ili kuonesha kwamba wao ni ahlu shudhudhi. Ni watu wa kinyume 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 kinyume. Pikipiki mpya ina geji, anafungua hapa anachungulia afu anatikisa ile. Hao ndio bodaboda shekhe. Maalesh. Mtume anasema angalia mwanamke mwenye muonekano na muelekeo wa nini? Yaani ukija kumuelekeza hutotaabika naye. Ukifanya hivyo, katumia lugha kubwa na muda wote, taribati yadaka. Yani ubira bil madhi li tahqiqi al khabar. Taribati yadaka, itakuwa imekomba vizuri mikono yako. Yani kama vile mnakula kwenye bakuli ya maharage, mwingine anaweka katikati pa kibakuli kwenye ile tonge, akipeleka kama katoka na kipande kimoja cha harage, kumbe katoka na maharage 10. So unajua ile maisha yakiwa magumu, mnahesabiana moja moja jamani. Sasa mwanamke akiwa na mwelekeo wa dini, ukimpata mikono yako inakuwa imezoa, atakuwa na adabu, atakuwa manake hapa dini kuna watu wanafikiri kuswali tu kuna heshima. Hata huku kwenye kusoma huku, matatizo mnayoyaona misikitini, mashehe kutukana na tatizo lake, walisoma hawakulelewa. Elimu wanayo lakini hawakulelewa. Laiti ukilelewa huwezi kusimama msikitini unatukana wenzio. Dini na matusi inakutana wapi? Shekhe, dini na matusi havielewani shekhe. Ukiona unajua tu kwamba huyu kasoma dini lakini hajalelewa. Matusi msikitini, anatukana wenziwe. Sasa na mke anawezekana akawa na swali lakini kakosa malezi. Fadhfar bidhati dini taribati yadaka. Mtume Muhammad katika riwaya nyingine ambayo ameisahihisha Albani kama kawaida yetu, inapatikana katika Sahihi Tirmidhi kutoka kwa Abu Huraira, anasema idha khataba ilaikum man tardawna dinahu wa irda fazawijuhu wa illa taf'alu takun fitnatan wa fasadan arid, au takun fitnatun wa fisadun arid.
Akikujilieni kwenu kuchumbia, yule ambaye mmemwona kwenye dini kidogo ana nafuu na tabia zake, huyo mpeni haraka sana. Msipozingatia dini na tabia, mkaozesha kwa kuangalia mali labda na ukoo, kitakachotokea nini? Itatokea fitna huko mbele na ufisadi mkubwa sana. Kumbe kigezo cha kuoa, kitu cha kwanza tunaangalia dini, cha pili nini? Tabia. Haya yaangaliwe katika hali. Ufumbuzi namba mbili. Ufumbuzi namba mbili, atabaudu arufaqi sui, kuwakimbia marafiki sio. Kuna wakati marafiki unawaleta nyumbani au uliokuwa nao ushauri wao sio mzuri. Na sisi tumefundishwa katika adabu, idha sadaqta faktabiri sadiqa. Ukitaka kufanya urafiki na mtu mpime, huyu anafaa kuwa rafiki. Siku nayo 200,000 mfukoni, naambia bwana mimi leo mambo mazuri. Wakati ushajua huyu leo hela anayo, wewe una laki, unampima tu, kipo unachukua, utamwambia siku nyingine. Maana kuna marafiki, urafiki wenu ukiwa na kitu, ukiwa huna hafai, rafiki huyo sio. Sasa angalia aina ya marafiki wa kuwa nao, na hata zile lugha. Ukimkaribisha rafiki yako nyumbani, karibu bwana, huyu ndio shemeji yako. Sasa inafika wakati unajimaliza hapa, hapa huyu ndio shemeji yako, hapa kwako, jisikie uko nyumbani. Unaanza mwenyewe hivyo. Kwa mkeo unamwambia ajisikie yuko nyumbani, wewe unajua anachopewa kwake. Unachunga lugha na yule rafiki, kwa sababu ni mtu makini kabisa. Shekhe, watu adabu wanasema ahabbu shay'in ala nasi fi'lu ma munia, kinachowanogea sana watu kufanya kile walichokatazwa. Shekhe, leo vijana sisi tunachukuliana sana wake, yani mpaka unashangaa urafiki huu wa namna gani? Yani yule unayemwamini ndio rafiki yako, ima yeye anakuchukulia au wewe unamchukulia. Haya ndio maisha ya leo, marafiki hawaaminiani, hawathaminiani, utu umetwisha. Hili ni tatizo. Hivi basi kuna haja ya kuangalia nani awe rafiki. Atabaud au albu'du arufaqi sui katika jumla ya nne. Lingine katika tiba, al-'addu bil wasaya diniya, kuyang'ata vyema, kuyashika vyema maelekezo ya dini. Waislamu wote leo hii tatizo likitokea kwa mjumbe wa nyumba kumi, kwani mashehe wameisha? Katika mashehe wapo wenye busara, mambo mengine siri. Nendeni kwa viongozi wenu wa dini, mmeshindwa kwenye wazazi, kwa sababu huko kwenye familia huko kwenye familia huko Mwenyezi Mungu kataka, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakama min ahli wa hakama, si ndio hivi eh? Sio kila mtu kwenye familia anaitwa kwenye kikao cha suluhu. Mungu kataka hakaman, unaangalia aende nani mwenye busara katika ndugu wa mume na mwenye busara katika ndugu wa nani. Sio yoyote anakwenda kwenye kikao cha suluhu. Mkianza kikao tu yeye anavuruga maneno yenyewe. Angalia nani unampeleka kwenye kikao cha suluhu. Imeshindikana, twendeni kwa viongozi wa dini. Yaani mpaka tena lishaharibika kweli kweli, ndio tunakwenda katika ofisi za serikali. Lakini kusema kwa kweli, hata hili nalo Waislamu linatushinda kulimaliza wenyewe kama Waislamu. Hili nalo la matatizo ya ndoa kulipeleka serikalini. Sasa al-addu bilwasaya ad-diniya, katika jumla ya tiba ni kushika vyema maelekezo ya dini. Watu wameamua kwa makusudi hawataki kuyashika maelekezo ya dini. Muda sio rafiki, na sababu kama tulivyosema zipo nyingi, tafsiri yake na hali ziko nyingi, ufumbuzi, lakini chukua hizo chache zikusaidie. Maisha bado yapo, tutaendelea kuelekezwa na sisi bado tupo, tutaelekezana. Niwaombeni sana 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 ndugu zangu katika imani, Kujenga utamaduni wa kuiheshimu dini. Haya yote mnayoyaona tukia conclude haya, chanzo kikuu ni watu kuweka nyuma mafundisho ya dini. Dini imeelekeza uoe mtu wa namna gani, taratibu ziwe vipi na nini na nini. Sisi hatutaki. Kijana anasema huyu nilisoma naye UDOM. Yaani wanakutana wapi? UDOM. Hawajui hata wazazi wake maskini. Ndio ndoa hizi tunakutana nazo hizi. Kumbe mwanamke anahitaji tatabu. Na wewe baba kumpa binti yako mtu inahitaji tatabu, yani ufuatiliaji. Ukiwa na ikhlasi, nataka niwaambie wale mababa wenzangu, bwana wewe mwache aondoke, naweza nikakaa nalo ng'anya ili likaniharibikia. Wewe huyu binti yako hujamkabidhi kwa Allah. Kwanza ujue hakuna mwanamke mbaya duniani, isipokuwa yupo mwanamke usiyempenda wewe. Kiswahili hicho eh? Hakuna mwanamke ila yupo usiyempenda.
mbaya
Na siku zote wanawapa watu mfano. Watu wa Kigamboni wanasema Kigamboni hakuna mwanamke wa kuoa. Wanaenda kuoa Mwananyamala, wa Mwananyamala wanakuja kuoa huku. Maana si wameona huku yupo. Wewe yupo usiyempenda. Walikulli saqitin laqitun, kila chenye kuanguka kina muokotaji. Yule unayemkataa wewe, kuna mtu anamaliza kwa shekhe dua anamtaka yule. Na unasema, yule akili yake vipi, kachanganyikiwa nini? We acha tu. Likulli saqitin laqitun. Kwa mwanamke binti yako hata ukimwona kidogo kafanana na wewe baba, we mkabidhi kwa Allah, muombee dua, Mwenyezi Mungu atamletea mume. Tatizo letu sisi, ndoa zetu tunazikabidhi, tunajikabidhi wenyewe, tunajiona wenyewe tunaweza kila kitu. Hakuna mtu ambaye mwenye kujenga utamaduni wa kufanya dua ndani mwake. Tuulizane, Mwenyezi Mungu nijengee ndoa yangu. Tulio wengi hapa hatufanyi hivyo, kama ambavyo hakuna watu wenye utamaduni wa kukaa na mke kuulizana, mke wangu sasa mwaka wa pili ndoa yetu unaionaje? Hatuulizani hapa, tunaishi kwa mazoea tu. Ulimchomekea chomekea katika wakati wa kumtaka chipsi kuku, chipsi kuku, alivyoingia kwenye line umekata line, hamna chipsi kuku, miogo kwa samaki wa kukaanga, mnakwenda hivyo mnakwenda. Sasa hivi hakuna kuulizana, ukiamka umeamka, yani kama maisha yetu na kukua kienyeji. Naambia kukua kienyeji, mnasema mnafuga. Yule hatufugi, tunakaa naye. Ukiamka asubuhi unafungua mlango, wewe yeye viwanja na wewe viwanja, mnakutana jioni. Hakuna mtu anafuga kuku kienyeji, Sheikh Uswahilini. Asubuhi unafungua mlango, yeye viwanja na wewe viwanja. Ukirudi jioni ulizi kuku kama unauliza yule jogo mwekundu karudi. Yaani ulizi kula, unauliza kurudi. Na ndiyo maisha ya wanandoa wa leo. Yaani anaamka asubuhi kaamkia kule, mke kaamkia huko, mnakutana, hakuna anemkagua mwenzake kwamba mume anatoka kaangalia mke wangu Sharifa, hii sasa kanzu barabara. Wewe utavaa mwenyewe, utajua mwenyewe. Kifungo cha tatu na pachika cha kwanza, cha kwanza cha pili, mnaenda kuonana mbele. Ndio maisha ya leo. Kwa sababu sasa turudi tuyarekebishe, tufate wasia. Allah turehemu, Allah tujenge, Allah azitengeneze ndoa zetu. Hadha wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.